Zetu. Jina lako ni takatifu na lenye uweza. Asante kwa jina hilo, limetupa tena kibali na neema cha kuanza wiki nyingine. Si jambo rahisi, haikuwa ni muda mfupi ambao tumejikuta tuko Jumatatu. Mengi na wengi wamekutana na mengi katikati ya weekend, lakini umetupa upendeleo sisi pamoja na wasikilizaji wetu popote. Inawezekana kuna msikilizaji wetu mahali alipo, kuna hali ambayo sio sawa kiafya, lakini ile tu kuwa yuko hai mpaka leo, tunalitukuza jina lako Mungu wetu. Sante kwa uaminifu na wema wako, uliye faraja tumaini letu, uliye jibu la maswali yetu, uliye yote katika yote. Tunashuka na kupomoka chini ya nyua zako. Turehemu, tutakase, tuoshe kwa damu ya Yesu. Tunapoikaribia madhabahu yako, damu yako ndiyo ikatunenee mema. Katika damu ya Yesu, anza nasi ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Nilikuwa ninaomba tena vipindi viwili mfululizo, manake cha leo na cha Ijumaa, niendelee na lile somo vipindi vyote viwili, ili kile cha Jumatatu sasa tuendelee kwa utaratibu wa kawaida. Tutakuwa tunaendelea na somo la shukrani na somo la ndoto kwa kile kipande kilichobaki, kwa sababu bado ninaona kuna vitu vingi sana ambavyo bado hatujavigusa. Kwa ni muombe radhi sana dada Poti na kwamba ninamharibia ratiba kwenye utaratibu wake.
Hapana.
Kibinadamu anaweza akasema, wewe mpendwa, vipi mbona kwenye shukrani umesahau? Aniwie radhi mbele yenu.
Hakuna neno mtumishi.
Amina, asante sana. Kwa hiyo tutaendelea na vipande vyote viwili tukiainisha kile kipande cha ndoto. Kama unaanza leo, kuna mahali tumeanza mambo muhimu ya kuzingatia unapoota ndoto. Kuna mahali tumeanza na sio rahisi tukarudi kwa sababu ya muda wetu unaenda, na kuna mahali tunatamani kufika. Na siku ya Ijumaa tulikuwa tumeainisha kile kipande cha tatu kwamba kuna mambo muhimu ya kufanya ukiota ndoto. Cha kwanza ni kwambia ukiota ndoto ukiamka iandike. Kwa tafsiri nyingine, kwenye kitanda chako ama kwenye bedside yako inabidi kuwe na kitu kinachoitwa notebook ndogo ambayo ina peni wakati wote. Nakumbuka nilikwambia ndoto ni siri kati yako na Mungu, kwa unapaswa kuitunza, sio kila mtu anasoma. Vingine vinaweza vikawa vya huyu anayesoma wakati bado wewe hujajishughulikia na Mungu hajakwambia chochote. Lakini kuna vitu vibaya unaweza ukaota juu ya mwingine ambavyo Mungu anakutahadharisha ili uvibebe. Sasa mtu anaweza kaviona mkaingia kwenye ugomvi. Kwa kutunza siri ni miongoni mwa uwakili wa siri za Mungu, uwakili wa utumishi kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa tulisema andika, cha pili kemea, vunja, haribu, teketeza vitu vibaya. Bi yake kama kuna vitu vizuri vifunike kwa damu ya Yesu. Halafu kipande cha tatu ambacho mimi nimekipa jina C, nilikwambia rudi kwa Mungu kumuuliza maana ya ndoto. Rudi kwa Mungu kumuuliza maana ya ndoto. Tulisoma kwenye Mwanzo 40 mstari wa 8, Yusufu anasema mwenye kutoa maana na tafsiri ya ndoto ni Mungu. Anawaeleza mnyweshaji na muokaji. Anaambia kwani hamjui ya kwamba Mungu ndiye mwenye kutoa tafsiri. Kwa hiyo ukiona ndoto, ukiota ndoto yoyote baada ya yale mambo mawili ambayo yana kipengele kidogo cha bi yake kwenye kuyafunika kwa damu ya Yesu kwa maana ya yale mazuri, hakikisha unarudi kwa Mungu kumuuliza kwa maombi maana, ujumbe, message iliyoko nyuma ya ndoto hiyo. Hatua hii nilikutahadharisha nikakwambia haihitaji kukimbizana nayo. Shida ambayo tunaipata watu wengi sana kwenye kona ya maombi, tunataka kuvikimbiza vitu haraka, na ndio maana hatuvuki, hatufiki mahali tunapopaswa kufanya. Nikasema hatua hii haihitaji uwe na haraka, usiombe ili mradi, usiombe ili kutimiza utaratibu kwamba nimefuata hatua zote. Hakikisha unawekeza moja, muda wa kutosha; mbili, nguvu za kutosha na kiwango cha kumaanisha, kwa sababu hapo ndipo palipobeba sasa kiini cha kile ulichokiota, mpaka umesikia kitu ama maelekezo ya Mungu juu ya hilo eneo. Tuliona Daniel 2:9 mpaka 15, 9, sorry, Daniel 2:9 tukaenda 15 mpaka 21, wakati mfalme alipoota ndoto, alipowaita wachawi, wasihiri na watu wengine kumtolea tafsiri, lakini alikuwa na ajenda moja kwamba wamsimulie hiyo ndoto na watoe tafsiri. Walishindwa watu wote. Kwa nini? Wote walizoea kusimuliwa kwanza Ndipo watumie uzoefu, watumie ulinganifu, watumie zile experience walizokuwa nazo kwenye ndoto kutoa maana. Mfalme akasema no, nataka mniambie. Kwa hiyo waliposhindwa kukatoka tangazo kwamba wenye hekima wote wafe, wachinjwe. Kumbuka wakati huo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego nao walikuwa miongoni mwao, japokuwa wao walikuwa wageni, sio wenyeji. Taarifa ilipomfikia ndipo Daniel aliomba apewe muda, na akaenda kuomba na wenzake, na Mungu akawaonyesha ndoto part 2 yenye maana ya lile swali ambalo mfalme ameota. Kwa hiyo alioteshwa ndoto na akapewa na maana ya ile ndoto. Na nikakwambia ziko njia nyingi sasa ambazo Mungu anaweza akatumia kusema na wewe. Sababu tatizo sasa la watu wengi, anaweza kauliza, sasa nitasikiaje? Nitajuaje kama ni Mungu anasema na mimi? Kasema Mungu anatumia njia hizi hizi za kawaida kabisa. Shida ni kwamba hatuna ule utulivu, usikivu, kuzingatia vile tunavyoambiwa. Kadiri unavyofanya hivyo na kujizoesha mara kwa mara, ndivyo ambavyo unaweza ukajua kabisa kwamba hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya shetani, hii ni nafsi ya kwangu. Nikasema ziko njia nyingi ambazo Mungu atatumia pale tu mtu mmoja anapoamua kung'ang'ana na kutaka kujua maana ya ndoto. Nikakwambia Mungu anaweza akakuotesha ndoto part 2 kama alivyofanya kwa Daniel, lakini cha pili anaweza akakupa maono, maono, maono. Mama mmoja nilipenda alichosema, akasema mimi nilikuwa nasubiri tu ndoto. Ha? Mungu anatumia ndoto part 2, maono, anaweza akakupa mstari ama mstari uliobeba maana kwenye Biblia, uliobeba kile kitu ulichoambiwa. Ndio nikakwambia kwenye huo mstari uatamie, urudie mara kwa mara, soma reference zake, soma matoleo tofauti ya Biblia ili kuweza kupata tafsiri kubwa ya kile ulichokiota. Lakini pia Mungu anaweza akatumia njia, saa zingine umeenda kanisani, ndio maana ni muhimu pia kwenda ibadani kama mwanafunzi, sio kwenda kanisani kama mshabiki. Anaweza akajibu kupitia mahubiri. Wakati mhubiri anahubiri, unaweza ukashangaa anagusa kwenye kile kitu ulichokiota. Haujamwambia, haujamsimulia, lakini anakupa tafsiri na ndani yako najua kabisa kwamba hiki kinafanana sana na nilichokiota. Ama mtu ambaye hujamweleza akakueleza. Saa zingine ni katika kuzungumza tu, ukajikuta anazungumza kitu ambacho kinafanana na ndoto yako. Ukishaona kitu cha namna hiyo, basi ujue Mungu anasema nawe. Lakini cha mwisho tukasema unaweza ukasikia sauti kutoka ndani ikikupa maelekezo ya tafsiri ya ndoto yako. Swali letu la msingi ambalo tulihitimisha nalo na natamani niendelee nalo leo, kwa nini ni muhimu kurudi kwa Mungu na kutaka kujua maana ya ndoto? Kwa nini? Kwa nini tusiende mahali kwingine? Kwa nini tusipige simu redioni? Kwa nini tusiwafuate wale ambao wanaitwa watumishi tukawauliza? Nikakueleza mambo kadhaa. Cha kwanza, Mungu aliyekuotesha ndoto ndiye mwenye maana halisi ya ndoto hiyo, wala si mtu. Ni muhimu sana. Mungu ndiye mwenye maana halisi. Ng'ang'ana ili Mungu akupe tafsiri ya ndoto. Jambo la pili, mara nyingi sio mara zote unachokiota huwa hakifanani na uhalisia. Kwa mfano, tuliona ndoto ile walioota mnyweshaji na mwokaji. Tuliona namna ambavyo alivyoonyeshwa kwamba mti wenye matawi matatu, tafsiri yake ikawa ni baada ya siku tatu kutakuwa na utarudishwa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo si kila unachokiota maana yake inafanana na kile ulichokiota, na ndio maana usilinganishe ulichokiota na maana ya uhalisia wa ulichokiota. Kuna wakati ulichokiota kinaweza kawa ni kiwakilishi. Nilikupa baadhi ya mifano ya watu wengine kwamba dada moja aliwahi kunipigia simu akambia kila kiota kuna sherehe, kuna msiba unafuata. Mama moja aliota kuna mti mzuri umechanua, una kijani kibichi kizuri, lakini una matunda yaliyonyauka. Anasema alipoamka asubuhi akaona ni kitu cha kawaida. Baada ya miezi miwili mume wake akafariki. Alipokuwa anauliza Mungu, mbona hujaniambia? Anasema ndani yake akawa anarudishwa kwenye ile ndoto. Sasa baadaye alipojifunza ili somo kwa ile awamu ya kwanza, anasema ndipo nikagundua kwamba kumbe ningeishughulikia, yamkini mume wangu angekuwa bado yupo. Sasa nikakwambia tahadhari, tahadhari, usilazimishe majibu yako kuwa majibu ya ndoto. Usilazimishe majibu yako kuwa majibu ya ndoto. Jambo la pili, usilinganishe majibu ya watu wengine kuwa majibu yako ya ndoto. Si kila unachokiota kwenye ndoto maana yake ni sawa na uhalisia. Kuna vingine viko tofauti kabisa. Kwa Mungu akujalie neema ya kurudi kwa Mungu kumuuliza na kutaka kujua maana. Twende kwenye jambo la nne. Umeandika, umekemea vitu vibaya na kuvunja na kuharibu. Bi yake kama kuna vitu vizuri umefunika kwa damu ya Yesu. La tatu tumesema unarudi kwa Mungu kumuuliza. La nne ni jambo gani baada ya kuota? Hakikisha baada ya kupewa maana ama message iliyoko nyuma ya ndoto, ingia kufanyia kazi kile ulichoambiwa.
Ingia kufanyia kazi kile ulichoambiwa. Umeota kwa mfano, huyo dada ambaye amejua kabisa kwamba kila akiota sherehe kuna msiba, maana yake akiota tena sherehe, maana yake aanze kukemea roho ya mauti iliyoko nyuma ya alichoota. Nadhani utakuwa unanielewa ninacho. Sasa ule mstari, ile ndoto part 2, yale maono na vile vingine tulivyovitaja vinapokuwa vimekupa jibu, ingia kazini kuvifanyia kazi. Kiingize kazini kile kitu, kishughulikie. Kama ni roho za mauti, magonjwa, roho za nguvu za giza, mashambulizi ya kila namna, iwe ni kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, shughulika na kile ulichoambiwa maana yake ni nini. Shughulikia na hizo roho, shughulikia na hayo mashambulizi, shughulikia na hicho kitu ulichoambiwa. Kwa misingi hii unapaswa kulishughulikia kwa kiwango cha hali ya juu sana, ili kile ulichooteshwa kisitokee, kisiwe dhahiri mwilini, kisilete madhara. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo muotaji unapaswa kuyafanya. Haimaanishi ni hayo tu, yako mengi tu, lakini nimekupa kama dondoo za vitu vichache ili uweze kujua nini cha kuweza kufanya. Sasa tuje kwenye kipande kingine. Hiki natamani sasa utulivu baada ya hayo mambo manne ambayo tumeyataja, ambayo ninatamani sana hata ukija kunisimulia ndoto wakati tutakapokuwa tunazungumza, nataka haya mambo manne uyakumbuke: kuandika, kukemea, kuvunja, kuharibu vitu vibaya, kuviatamia kwa damu ya Yesu vitu vizuri, lakini pia baada ya hapo kumuuliza Mungu maana ya ndoto. Cha nne, kufanyia kazi kile ambacho umeambiwa. Sasa mambo ambayo watu wengi wakiota ndoto huwa wanakosea, andika hivyo hivyo. Mambo ambayo watu wengi wakiota ndoto wanakosea, ama makosa tunayoyafanya baada ya kuota ndoto, vyovyote tutakavyoandika, lakini nataka ujue ya kwamba vitu gani ambavyo huwa tunafanya tunakosea mara baada ya kuota ndoto. Achilia mbali hayo mambo manne niliyokutajia hapo juu, kwamba usipofanya kimojawapo kuna kitu ama kuna namna ambayo kuna vitu unaweza ukakosa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wengi wakishaota huwa wanakosea. Nikutajie machache kwa kadiri muda wetu utakavyoruhusu. Jambo la kwanza, kupuuzia ndoto ulioota. Hili ni wengi sana tumekosea, kupuuzia ndoto ulioota. Yaani mtu anaweza kaota vitu muhimu sana, sensitive mno, yaani kitu ambacho ni muhimu kuliko maelezo. Akiamka kutoka usingizini saa zingine mpaka anahemea juu juu, lakini akishakaa hapo anambia, ushu, afadhali ni ndoto. Hujamaliza, haijaisha hiyo. Kule mtaani anasema haijaisha hiyo. Anasema afadhali ni ndoto, halafu anaacha, ananyamaza bila kufanya chochote. Hicho ni kitu kibaya, hatari sana kwa afya yako ya kiroho, kimaombi, kindoto. Kwa hiyo hiyo ndoto ukiacha hivyo hivyo, manake kile kitu kibaya kitatokea, na kama ni kitu kizuri adui anaweza akakishambulia. Kwa unaweza ukaharibu kile ulichooteshwa na Mungu kupitia wewe, kwa sababu Mungu kuleta hiyo ndoto ana kusudi, ana sababu, ana kitu alichotaka kufanya. Sasa unapooteshwa ukapuuzia, ukaacha bila kuishughulikia, maana yake unaruhusu. Kumbuka niliyokuambia ile maana ya kwanza, nilikwambia ndoto ni halisi kwenye ulimwengu wa roho, haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa kile ulichokiota kwenye ulimwengu wa roho tayari kipo, kinasubiri nafasi ya kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukikishughulikia kabla hakijaja kwenye ulimwengu wa mwili, kama ni kitu kibaya, manake kinayeyushwa kabla hakijaja, kinatoweshwa kabla hakijatokea. Rudi kule mwanzoni, wakati ninakufundisha nilikwambia mamajusi walipofika kumuona Yesu wakatoa uvumba, manemane na zawadi zao kwa yule mtoto Yesu. Halafu angalia usiku walipolala, malaika akaja akawaambia msipitie tena kwa Herode. Manake alijua nini kilichoko kwenye moyo wa Herode kabla mamajusi hawajaona kwenye mwili wa damu na nyama. Yaani kile kilikuwa ndani ya moyo wa Herode, lakini Mungu alikiona. Lakini wakati huo huo akamwambia Yusufu, ondoka na mtoto, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza. Fikiri mamajusi na Yesu wangepuuzia hiyo ndoto. Mungu ni Mungu, angeweza kuwa na namna ya kufanya, lakini kuna kitu ambacho kingeharibika. Lakini tunaona wote wawili walitii, mamajusi wakatii na Yusufu akatii, Yesu akawa salama. Kwa kuna vitu vibaya ambavyo viko rohoni, Mungu anavyovileta kwa njia ya ndoto, anataka kukushirikisha kilichoko rohoni. Sasa usipokishughulikia kinatokea. Kwa cha kwanza, watu kupuuzia ndoto walizoota. Kujua hilo Ni jambo linalo kujua jambo hilo na kulishughulikia lisitokee. Mungu anapokutumia na anakutumia, unatoa nafasi kwa Mungu kukutumia zaidi katika kona nyingine. Yaani kila alichokuotesha ukakifanyia kazi, manake unafungua mlango kwa Mungu kukuamini tena na kukutumia kukushirikisha mambo mengine. Kiswahili kizuri, kama Mungu ameona umefanya vizuri mahala alipokuonyesha mwanzoni, utaaminiwa na Mungu kufanyiwa kitu kingine kupitia ndoto. Matokeo yake kupitia ndoto utasemeshwa, utaambiwa, utashirikishwa siri na mambo mengi yaliyoko rohoni, na unaweza ukawa msaada kwa watu wengi hata kwako pia. Lakini kinyume chake manake cha kwanza tumesema ukishughulikia, ukipuuzia ndoto, ukasema kumbe ni ndoto tukaiacha hivyo hivyo. Anasema utumishi, kipawa, huduma hiyo kupitia ndoto, anasema unaweza ukaifisha. Na ndio maana kuna watu wengi sana hata hapa wamekuwa wakiandika message na simu kwamba nilikuwa ninaota ndoto lakini sioti tena, ama nikiota sikumbuki tena. Kwa nini? Kuna wakati ulipewa hiyo dhamana, ulipoacha kutumia ukajifungia huo mlango, Mungu akahamisha akapeleka mahali pengine pa mtu aliyekuwa mwaminifu. Kwa kuna watu hawaoti tena ndoto, na hata ukiota unasahau kabisa. Jambo la pili, kumbuka tunaangalia mambo ambayo watu wanakosea baada ya kuota ndoto. Cha kwanza nimekuambia kupuuzia ndoto, kupuuzia ndoto. Jambo la pili tuhitimishe nalo, pengine tutaendelea nalo navyo wakati wa kipindi kile cha pili. Waotaji wengi wa ndoto wakisha kuota wanakimbilia kwa watumishi kuuliza maana ya ndoto. Nikwambia ni mtu ameota usiku, asubuhi hajapiga hata mswaki, kituo cha kwanza kwa mtumishi, hodi, nimeota ndoto. Sio sawa, sio salama. Hilo ni kosa kubwa sana, kwani kama Mungu amekuotesha wewe, amekuamini, anajua unaweza. Nilikwambia usikadhani Mungu alishindwa kumwotesha huyo mtumishi ambaye unapanda bodaboda kwenda kumfuata asubuhi ili kumuuliza maana ya ndoto. Angeweza kumwotesha. Nataka nikwambie Mungu ni mkuu sana. Sio tu kumwotesha, angemwotesha na kumpa namba yako ya simu na akakupigia. Kwa nini amekuotesha wewe? Anakuamini, anajua unaweza. Kwa unapaswa kuwajibika, sio kutafuta msaada nje wakati aliyekupa, aliyekuotesha yupo na hajakwambia ameshindwa. Kwa ni muhimu sana kufika mahali kufanyia kazi ndoto uliyoiota badala ya kuikimbiza kuitafutia msaada mahali pengine. Nini maana ya tendo hilo? Yaani la kwenda kuuliza kwa watu ama kwa watumishi na maana ya ndoto. Kiroho maana yake ni kujilemaza. Kwa nini? Unajiona huwezi. Unajiona huwezi isipokuwa watumishi, ama kupunguza nafasi ya hadhi ya Mungu wako, kujibu na kumpa nafasi ya nafasi hiyo Mungu kufanya. Maanake unahamisha hiyo nafasi, badala ya kuipeleka kwa Mungu unaipeleka kwa mtumishi. Kwa nini? Kwa nini usirudi kwa Mungu kumuuliza nini maana ya hiyo ndoto? Nini kilichoko kwenye hiyo ndoto? Lakini cha tatu ni uvivu wa kutokutaka kutafuta uso wa Mungu na kuruhusu watu wengine wasimame kwa niaba yetu. Haiko sawa. Nilikwambia Mungu aliyeko ndani yako na Mungu aliyeko ndani ya mtumishi ni Mungu huyo huyo. Kinachotutofautisha ni namna ambavyo Mungu aliyoko ndani ya mtumishi na mtumishi anavyoamini kwa habari ya Mungu wake kufanya kitu ambacho wewe inawezekana haujaamua kukiamini, na ndio maana umefunga milango Mungu kushindwa kukutumia na kukuamini kwa wakati mwingine. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka, namba yetu ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220.